Ngoja basi, ngoja iko hivi, muda si saa 11.
Kupanga Yanga. Muda ulipangwa na mamlaka zinazosimamia mpira.
Yanga walienda ule muda wa kwenda.
Kaduguda umeeleweka.
Walikwenda.
Haya, muda si walienda Yanga ule muda ambao ulipangwa na mamlaka.
Aha. Lakini ushapewa taarifa ya kuahirisha.
Kabisa. Kabisa. Si walipewa nani?
Ndio.
Walipewa muda na wakaenda ule muda licha kwamba tayari umeshapewa taarifa, si ndio?
Sawa.
Simba kaenda ule muda ambao muda uliahirishwa wa saa 1, si ndio?
Sawa.
Wakaenda saa 1.
Kwa sababu taarifa imetolewa na mamlaka husika inayosimamia mpira.
Sasa okay. Sawa. Swali langu ni moja. Baada ya pale adhabu ilichukuliwaje?
Adhabu
Si kanuni, si Yanga walidai kwamba tumeenda muda ambao ni wa mechi, si ndio?
Ilipotezewa ile, hakuna adhabu.
Ndio nakuja hapa hapa kwenye swali langu.
ya mechi ilipangwa baadaye ikachezwa.
Sasa mechi ilipangwa ikachezwa.
Sasa sisi tu sasa hawa wanasema sisi hatuchezi hata mkipanga baadaye.
Kwa hiyo kumbe kwa tafsiri hiyo
Ndio unisikilize nikwambie Makoa. Hoja yangu inakuja sehemu moja kwamba hawa Simba na Yanga wa viongozi wote waliopita kwenye hizi mamlaka za soka ndio wamewafanya wao kuwa viburi, kuwa jeuri, hawashauriki, hawasikiki na wala hawawezi kufuata kanuni. Kwa sababu walikuwa wanatumia zaidi busara kuliko kanuni. Kwa hiyo kama mtoto umemlea hivyo, mwisho wa siku atakushikia panga.
Nisikilize.
Ndio haya yaliyotokea.
Sasa mwenye kosa ni mtoto, mzazi aliyemlea.
Wazazi ndio umewalea hawa vijana, ndio mwisho wa siku wanakuja kuwa hivi.
Ndo ngoja tuje sasa. Mwenye kosa ni mzazi ambaye ni mlezi au ni mtoto?
Ndio mzazi umemlea vibaya,
Ngoja. Sasa mbona hujibu na lukaruka?
si ndio nasema ni mzazi?
Nimesema hivi, nani mwenye kosa?
Mzazi mmemlea kaota mapembe.
Mtoto aliyelelewa, basi serikali ndio yenye kosa. Kwa sababu mzazi hapana, no.
Serikali sio mpira.
Hapo ndio hatuwezi kuelewana. Unaitoaje serikali kwenye mpira?
Nisikilize basi Kaduguda. Nimekuuliza swala la kawaida. Mechi ilipangwa, si ndio? Mechi ilipangwa. Yanga wakasema hivi, sisi hatuji ule muda ambao nyewe mmeahirisha mechi, si ndio? Si ndio? Yaani maana ni saa 1. Simba wakasema sisi sawa. Kupitia kwa mwenyekiti wake wakasema sisi tunakuja kwenye nini? Tutakuja muda wa saa 1.
ukipiga ndio.
Yanga wakaenda saa 11, si ndio? Kwa busara, sijui nini kilipita hapo katikati, si ndio?
Kwa nimekueleza rais
Nisikilize basi
Anyway,
ametoa rai.
Kaduguda. Nisikilize basi Kaduguda.
hapo nadhani tuta
Maelezo yako yana upotoshaji.
No, hayana upotoshaji. Yamenyoka tu. Yamenyoka vizuri sana. Yaani hicho ndio kifanya Yanga kimelelewa tangu miaka ya nyuma.
ndio mtoto mleavyo.
Ndivyo akuavyo.
Sasa mimi nimekuuliza kwa sababu kama utaitoa serikali kwenye mpira, basi hakuna mpira nchini.
Sasa hivi watu wanaogopa nini? Nisikilize nikwambie. Kwa nini sasa kama serikali, si ndio, haijaja moja kwa moja kwa Yanga na Simba kwamba bana sogezeni mechi mbele?
Serikali zimetoa vyombo.
Ndio maana nikasemaje? Kama ingekuwa hivyo
Serikali nimekwambia hivi, kama umenielewa, TFF imekasimiwa. Unajua maana ya kukasimu?
imepewa.
Haikupewa, imekasimiwa madaraka. Na hii
Kukasimu maana yake nini? Kukasimu ni nini Kaduguda?
yani mpira kwa utaratibu wa kawaida ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wenye mpira.
Ambao ni raia wa nchi hiyo.
Sasa sisi wote milioni 60 hatuwezi kuendesha mpira. Kwa hiyo kwa niaba, chombo ambacho kinasimamia wananchi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na TFF haiwezi kuwepo kama haikusajiliwa na serikali. Kwa hiyo hapa kuna shida kwenye serikali, na ndio maana nikasema
Nakuja swali moja Kaduguda, na ambalo nataka nijibu. Hicho anachokifanya Yanga, wako sahihi hawako sahihi?
Inategemea. Na ndio maana nimesema hivi, hatujaambiwa ni nani aliwazuia Simba. Nani? Ni TFF walivyofika pale.
Barua
Barua sio issue.
ya bodi ya ligi ilieleza kuna watu ambao ni makomando, si walisema wazi?
Wa nani?
Si wa Yanga? Si walieleza, mbona walisema wazi?
Aha.
Mimi naona
Ndio maana nimekwambia hivi.
Au Kaduguda wewe kuelewa barua?
Hapana.
mimi naona
Nimesema hivi, kama uwanja ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini waende makomando wa Yanga kulinda? Serikali imeshindwa? Huwezi kuiondoa
hebu
Sasa swali langu narudi
serikali.
ngoja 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 Kaduguda.
pale pale.
Serikali imeshindwa kulinda uwanja.
Swali langu narudi pale pale.
Sawa, Peter, sawa.
Yanga walichokifanya ni sahihi?
Sio sahihi.
Aya, sawa, kaisha kujibu hapo hapo. Unajua
Yaani nyumba ni ya kwangu Makoa. Peter anakuja kulinda ili iwe nini? Mimi nimeshindwa.
Kuna siku moja tulikuwa tunafanya kipindi hapa, tulikuwa tunafanya kipindi na Kalunduka.
Bado tuna makando kando.
Katika kufanya kipindi akasema bana, hii dabi ipangiwe tarehe ili Yanga akacheze. Yeye akasuggest kwa mtazamo wake yeye, basi bodi ya ligi kupitia TFF iweke mgeni rasmi awe rais, Yanga watakuwa wamewaweza. Huyo ni Jofu alisema mtazamo wake. Ndio nimejaribu kukumbuka kitu hapa kwamba kama mchezo ulikuwa uchezwe saa 11 ukasogezwa kwa ajili ya heshima ya Mheshimiwa Rais, na Yanga wakakaidi.
11. Na anakuja rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais. Na Yanga wakakaidi.
Kumbe msimamo wao wa hatuchezi, wanaweza hata mgeni akiwekwa
Hata hii watakaidi.
Ngoja Makoa,
rais, Yanga wanaweza wasipeleke timu.
Hawachezi ndio.
ngoja nikwambie Makoa. Msisahau, msifanye kama vile mnasahau vitu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tukumbushe.
Nawakumbusha kitu hapa. Baada ya sakata la tarehe 8 kuahirishwa mechi, si ndio? Likapitwa vuguvugu kubwa sana hapa. Waziri wa michezo salikuja akazungumza na hivi vilabu, si ndio?
Alikuja na akawaita sawa, wamekaa sana vikao.
Nisikilize nikwambie bwana.
Ngoja basi nimalizie Kaduguda.
Tunarudi kule kule.
Ngoja kwa kurudi nyuma.
Tusirudi nyuma.
Kwani turudi nyuma?
Tusirudi nyuma. Muda unaenda mbele, si kwani turudi nyuma.
Ni muhimu.
Muda unaenda mbele tu, turudishe nyuma.
Hapana, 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 hapana.
Ndio.
Iko hivi. Waliitwa. Simba waliitwa, Yanga wakaitwa, bodi wa ligi wakaitwa, TFF wakaitwa.
Wote waliitwa na viongozi wao.
Nini majibu yake yalitoka nini? Majibu yake yalitoka.
Hata tulikuwa tukisogea pale hawasemi.
Nani alitoa majibu? Kuna mtu alisema kilichoongelewa pale?
Hata ukimwambia bana mmeongea nini hapo Karia, anakwambia niacheni. Ukimfuata na niacheni.
Manake ni kwamba kwa sisi sasa tafsiri yake ya kile kikao hakikuwa na majibu.
Ndio. Kabisa.
Hakikuwa?
Maana na majibu kwa sababu yani maana yake kile kikao kwa sababu aliitwa mtu mmoja mmoja, si ndio?
Walishia kutunishana misuli tu. Ndio.
Mangungu nakumbuka kama if I'm not mistake alizungumza kwamba amezungumzia maendeleo ya mpira.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Yanga nao wakazungumza hoja zao ambazo zilikuwepo mezani. Na nakumbuka
Mangungu alisema, na Yanga aliyezungumza ni nani? Wewe Simba amemtaja Mangungu.
hakuzungumza kiongozi yote wa Yanga, ila alizungumza wajumbe.
Ila engineer alikuwepo.
Alizungumza mjumbe wa Yanga ndio kiongozi.
Si ndio kiongozi?
Sasa kuna viongozi wa juu, sawa?
Mjumbe nani sasa? Simba simemtaja Mangungu.
Ngoja basi Kaduguda usinisukume.
Huyo mjumbe wa Yanga hana jina.
Ndio nikupe vitu, sio usinisukume.
Mimi
Baada ya kutoka kwenye kikao, Engineer Hersi Said alikutana na mashabiki wa Yanga wako nje.
Mashabiki
Wa Yanga na wanachama. Si ndio?
wako kwenye eneo la kikao.
Wanasema nje barabarani huku getini.
Asi ndio eneo la kikao.
Kikao kimefanyikia kikao kimefanyikia Benjamin Mkapa.
Kwa mfano ukiwa uko uwanja wa Taifa, halafu ukawa nje ya geti pale uwanja wa nani, kwenye barabara inayopita uwanja wa Taifa, si ndio uko maeneo ya uwanja?
Nje kabisa geti kubwa. Upande wa pili. Pale sio uwanjani, upande wa pili kuna haya basi sawa, ni eneo la uwanja.
Eneo la uwanja nimesema. Sio uwanjani.
Engineer akasemaje? Kwamba wanachama wa Yanga sisi ndio mmetuchagua, si mna imani na sisi? Kauli ni moja tu tena, hapo wamesimamisha gari yake, si ndio? Akasema vitu wacheni tufanye kazi yetu. Ndio maneno ambayo alizungumza Engineer Hersi Said, na tangia hapo hakuongea chochote. Tulikuwa tunaona tu tweet za Arafat Haji ambaye ni makamu wake, anapiga pale mafumbo, mara maji yakitulia sijui nini.
Mimi ningemheshimu Engineer Hersi, ningemheshimu. Na ndio maana nasema uweledi wa soka hana. Mimi siogopi kusema mtu.
Nani?
Yeye hana uweledi wa soka.
Yaani
Engineer.
Yaani hajapitia kwenye mlolongo wa soka.
Engineer Hersi hana weledi wa soka.
Yes, hajapitia. Hajapitia kwenye mlolongo wa soka.
Ukaa kwenye mic hapo.
Umesikia? Hajapitia kwenye mlolongo wa soka. Nimeshasema hapa.
Ndio. Kama upi?
Msiyumbishe maneno.
Kama upi?
Si nimeshasema, nataka nirudie kila wakati.
Yaani aanzie huko aucheze kwanza mpira wenyewe.
Sio lazima ucheze.
Maana kama mpira engineer akacheza.
Sawa. Katika level gani?
Haijalishi lakini kacheza.
Asio haijalishi, sisi wewe mnaumbaumba maneno katika level.
Sasa kuna wengine wa nchini sio lazima ufike huko pakubwa unapopataka
Kwani kucheza mpira maana yake nini Kadu?
Asijasema pakubwa, nimekuuliza level gani?
wewe.
Mpira si una level?
Hata kwenye level ya wilaya na mkoa, level ya wilaya na mkoa inawezekana kacheza.
Daraja gani? Msilikuwe mnaungaunga maneno kwa mapenzi.
Akacheza kwenye level, kacheza
Sawa, ndio nimeuliza katika level gani?
wilaya na mkoa.
Sawa.
Kacheza.
Ana uweledi wa mpira.
Ndio.
Kwa hiyo watu wenye uweledi na mpira hawezi ukatoa statement kama hizi zinazotoka.
Kwa ni kwamba anapuyanga.
Anapuyanga ndio. Kwa sababu gani? Na ndio maana nakwambia siku zote.
Ndio.
Hivi unafikiri kuna nchi yani zimeumbwa ziwe wasindikizaji kwenye kombe la Afrika?
Na kila mtu anatamani kuchukua hilo kombe la Afrika.
Ehe, kwa nini? Na kuna nchi, kuna timu ambazo zimekuwa, nimekupa mfano.
Ndio ndoto.
Kuna timu ambazo zimeundwa tayari Yanga na miaka 41. Miaka 41 sio kitu.
Mimi nafikiri kwenye historia tutachelewa sana kwa sababu waliotufelisha mpaka hapa
Na huwezi
Ndio.
ni pamoja na viongozi wengi waliopita, kwa sababu focus zao zilibezi kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Sio kweli.
Ndio maana yake, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba tangu ligi imeanza 65, si ndio, mpaka leo 2025, si ndio, viongozi wote waliopita hawakuwa na mentality ya kuchukua ubingwa.
Hapana, hapana.